5,000 inawezekana kwangu mimi ikawa ni ndogo, lakini kwa mzee ambaye hana uhakika hata wa kupata shilingi 1,000 kwa mwezi, shilingi 5,000 inaweza ikawa ni msaada mkubwa.
Umepata mlo, ili ukikosa basi unalala, utafanya nini?
Ni maarufu katika kijiji anachoishi cha Nsisha wilayani Muleba mkoani Kagera. Umaarufu wake si ule binadamu anaoweza kujivunia, ni umaarufu dhalili, akionekana kama mtu duni na asiyekuwa na uwezo wowote wa kujikimu kimaisha.
Yaani nilinunua vibaya sana.
Akiishi katika nyumba ndogo kijijini hapo, mzee huyu anakumbana na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa chakula na huduma nyingine za kijamii.
Bila kula na kwenda hapo kwenye nani, kwenye vihoteli hoteli hoteli. Mtu akinihurumia ananipa kana kakikombe ka unga, nakuja nakoroga, nyingine nakoroga uji, nalalia uji namna hii. Sasa ndugu yangu, ndio hivyo.
Pamoja na kuonekana akizunguka mitaani kama ombaomba, mzee Kachunkwa amekumbana na udhalilishaji uliokithiri, ikiwemo kunyang'anywa mwenza wake na watoto waliokuwa wakimsaidia.
Sina mwanamke mimi, niko hivi, sina mwanamke. Nilioa mwanamke akatoka kaenda kwao. Na watoto nilizaa nao watoto wane, akawachukua akaenda nao, wako kwao. Sasa mimi hapa niko pekee, sina msaidizi, sina nini, niko namna hii tu. Mwanamke kutoka hapa alikuja kijana mwingine akampiga mbwembwe mbwembwe mbwembwe, akamchukua. Alipomchukua kaenda naye huko Msonge huko, nadhani namuelewa. Sasa alipomchukua watoto akawasha hapa, watoto watatu, wanaume wawili, wa msichana mmoja. Walipoona imekuwa namna hiyo, cha kuhudumia hamna, katoka wakafuata mama yao.
Utaratibu uliowekwa na serikali wa kutoa huduma za afya bure kwa wazee ndiyo jambo pekee unaloweza kusema ni ahueni kwa mzee huyu.
Hii kitambulisho, ukienda hospitali wanakupa dawa bure. Nikienda hapo wananipa dawa bure, hawaniulize chochote.
Katikati ya nchi mjini Dodoma, kijua kinachomoza kuashiria kuanza kwa siku mpya. Matarajio ni makubwa kwa wakazi wa mji huu unaoendelea kukua kwa kasi kutokana na kuongezeka kwa shughuli nyingi za uzalishaji mali zinazochagizwa na mji huu kupokea wageni wengi baada ya taasisi nyingi kuhamishia shughuli zake. Wazee walio wengi katika manispaa hii Wameamua kuhamishia makazi yao maeneo ya mijini ili kupata chochote, wengine wakiomba fedha kutoka kwa wapita njia, ukiwa ni utaratibu wa maisha ya kila siku.
Yaani sijui tumeshapoteza maadili kama vijana wetu. Naweza nikaa na kijana na vijana wangu watoto labda pengine basi wanakuwa labda wengine wana tu kipato hata ingawa kidogo, basi mzee wanamuona tu, ah, bwana we, haya mambo mengine bwana yamepita na wataka kati. Bwana mzee tu sasa bwana tutawasaidia mpaka lini? Anapata mambo zake. Sasa kwa nini nisiende kuomba? Tutaenda kuomba. Mradi nipate kula kwangu.
Kutoka Dodoma, kilomita takribani 120 karibu na makao makuu ya wilaya ya Manyoni, ni katika kijiji cha Sukamahela. Wazee hawa watatu wanaonekana wakijikongoja kwa uchovu kando ya barabara kuu ya kati, lakini wanapoelekea ni kitendawili kilichokosa mteguzi.
Haina kwa hivyo hivyo wasiwasi tu, unaweza ukatembea huku ukapata chochote, unapitia madukani, unapima viunga, unakwenda kula. Kikao chetu chiko pale katikati, tunakutana sema tukaombe jamani. Tunaomba kwa ajili ya shida. Angalia mwaka wa leo mvua imekausha mahindi yote, tutakula nini?
Kwa mila na desturi ya nchi yetu, uamuzi wa wazee hao kuingia barabarani na kuomba chochote kutoka kwa wapita njia si shughuli inayoweza kuwapa heshima. Hapa wanaelezea sababu zinazowalazimu kuchukua hatua hiyo.
Nilipata watoto wa kike wawili na wa kiume wawili, jumla wanne, wamefariki. Nimebaki peke yangu. Mama watoto wangu vile vile alifariki. Hadi nimebaki peke yangu. Sasa nikitizama nitafanya kazi gani? Kukata mkaa siwezi na uzee huu. Angalia hapa mimi nilipo na miaka 93. Sasa inakuwa tunajitegemea, tutafanya nini? Ndicho kitu kinaacha tutembelee huku.
Kwa muda mrefu wazee kama hawa hulia na shida zao bila ya kupata msaada wowote, na mwisho wa siku hujikuta wakiomba hifadhi katika vituo vya kulelea wazee. Kituo cha Kilima kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera ni mojawapo ya vituo 17 vinavyohifadhi wazee waliokosa malezi hapa nchini, vikiendeshwa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto. Kengele hiyo inaashiria kwamba ni muda wa kupata chakula. Hapa kila mzee hujihimu na kujongea bwaloni na mambo huwa bambam unapofika muda huu. Baada ya kupata chakula ni muda wa mazungumzo, ambapo baadhi ya wazee wanaelezea mikasa iliyosababisha kupatiwa hifadhi katika kituo hiki, mingi ikiwa ni ile ya kutelekezwa na watoto wake, ndugu na jamaa.
Mpaka sasa uzee wangu nina miaka 76 ya kuishi hapa duniani, ya kuzaliwa. Sasa nikaona siwezi, nikaona huyu atanisaidia. Wana mali, mmoja ni electric engineer huyu aliyetupuka na mama yake, ameshakuwa electric engineer. Ni mtu mbaya sana huyo mmoja, hataki kunisaidia mpaka sasa. Sina uwezo wowote wa kujisaidia, ndio nikaenda kuomba nikae ustawi wa jamii.
Kama huyo mvulana wa kwanza nimemsomesha, nikamtafutia kazi, naona bwana, ni sehemu nzuri, ana gari, naona bwana. Sasa hao ndo walio nidanganya wakati niko government, eti wanakuja hapa vile vile kujaribu kuwapigia simu, tunaandaa mpaka leo. Kama ingelikuwa sio hapa, hawa ndugu zangu walio Mungu awajalie, kama ni kutegemea wale hamuna hata government. Ndio maana Ustawi wa jamii walisema, bwana, nenda kwenye kituo cha wazee wenzako, kule utapata chakula, utapata.
Nilipooa kazaa na watoto hawa wawili, wote wa vijana wanaume. Basi nikakaa pale na watoto hao, walipokuwa kuwa kidogo kama miaka 15, kaingia ugonjwa wa kipindupindu, kaka mmoja akafariki. Baada ya kufariki kabla kama siku 3 ya nne tena mwingine naye akaingia akafa, kabaki na mimi na mwanamke. Hasa mwanamke baadaye akaza katoroka akaenda. Alipokwenda akaenda sehemu za mbali, aliposikia fununu kwa amechukuliwa na mwanaume wameenda Zanzibar. Mwisho kawa kwamba hapa nitoke, niende wapi? Niende nyumbani Biharamulo. Akofika Biharamulo, baba akakuta amefariki, mama akakuta amefariki, kawa mimi huyu tu peke yangu. Ilikaa pale natangatanga, mwisho nikaenda wapi? Kituoni polisi, kapiga ripoti, sema mimi nakosa mahali pa kukaa na mimi nimezeeka, sina nguvu za kulima, sijiwezi. Polisi alinipokea, sema kaa hapa, kaa pale kituoni. Baada ya kituoni kukaa pale, wasema sasa tukufanyeje wewe? Tukupeleka wapi? Kituo cha wazee Bukoba.
Kituo hiki kinaelezwa kupokea wastani wa wazee 7 hadi 8 kwa mwaka ambao hukosa ndugu wa kuwatunza kufuatia madhila mbalimbali wanayokutana nayo.
Wanaweza wakazidi, lakini ni mara chache sana, ni mara chache sana, kwa sababu wengine huwa wanaletwa kwa muda wakati tunafanya, wanatafutiwa jamaa zao. Kwa hiyo wakishapatikana jamaa zao ndo ni vizuri zaidi, kwa sababu kila mtu anatakiwa aishi kwenye familia, aishi na ndugu zake. Unakuta wazee wengine labda alifanya kazi miaka mingi, hajui hata ndugu zake wako wapi, lakini kutokana na maelezo yake maafisa ustawi wanafanya jukumu la kutafuta wapi alikuwa, wapi alianzia, wapi sasa aliishia wapi. Kwa hiyo wakitafuta historia kidogo wanaweza kupata jamaa zake.
Kamujanjaba olwambire waitwe kyamazima mu Tanzania yabanza kwevunia.
Alfajiri na mapema katika kijiji cha Ikondo wilayani Muleba mkoani Kagera, Magdalena Edward anadamka ili kuandalia chakula wajukuu zake. Imembidi kufanya maandalizi ya mapema leo, kwani ni siku ya kupatiwa pensheni kwa wazee wa kijiji hicho kutoka katika shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kama Kwa Wazee Nshamba.
Abantu tubeere twabulwa emibazi y'okutambira abaana, kutambira abamaawe.
Umbali wa kutoka nyumbani kwake hadi mahala inapotolewa pensheni hiyo ni kama kilomita 6 hivi. Hapo Magdalena anaungana na wazee wengine wanaosubiri kupatiwa pensheni hizo ambazo huwasaidia katika kujikimu mahitaji yao pamoja na kuendeshea miradi midogo ya uzalishaji mali.
Yobo.
Wakati zoezi hilo likiendelea, kando baadhi ya wazee wanaelezea umuhimu wa pensheni hizo.
Kwanza inakujengea heshima kwa wateja wenye huduma za hapa vijijini. Unapofika pale, oh, mimi leo sina chakula, kasukari unakapata, kasabuni unakapata, alafu unatoa ahadi inayoaminika kwamba bwana, mimi sina hela, lakini usubiri muda ule ukifika nitakulipa hela yako bila usumbufu.
Naye anakubali kwa kuheshimu hiyo ahadi uliyompa ambayo ni ya ukweli na uhakika.
Hali ilikuwa ni mbaya sana. Kwa wakati huu tulikuwa mtu anakosa hata chumvi, hata sabuni ya kufua tulikuwa hatuna, lakini kwa sasa hivi mtu anapata sabuni na kila mwezi. Kwa kweli sisi kama wakulima, mkulima tunapata hela za kujikimu, tunapata hela mara moja kwa mwaka. Ukikosa kahawa hapo ujue mwaka huo umepitia, lakini hela za kusaidia kwa kila mwezi tulikuwa hatuna. Sasa kila mwezi tunategemea kuwa ni sikukuu yetu, kila mwezi tunapata sikukuu.
Zamu ya Magdalena inawadia.
Mukama wali omunsi omukoa gwaitu ogwo gwa Kagera kujemerya
Kisha ni moja kwa moja hadi dukani kununua baadhi ya mahitaji ikiwemo chakula na vitu vinginevyo.
olw'obuhuru twamazire kubona obuhuru omu nsi omu, abagurusi bayekoma kakike bajwara ebebo, abakaire bayambala ebikoye, abagurusi
Magdalena anatumia kiasi kilichobakia katika pensheni yake ndogo kuweka akiba katika chama cha kusaidiana katika mambo kadhaa ya kijamii, ikiwa ni pamoja na usafiri wa kuwapeleka hospitali wanachama wanapohitaji huduma za matibabu kufuatia kijiji hicho cha Ikondo kutokuwa na zahanati na hivyo wananchi wake kukabiliwa na changamoto kubwa ya usafiri wa kwenda hospitali pekee teule ya Rubya, kama anavyoelezea mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Almachius Everest.
Kijiji hiki kina mlima upande wa magharibi na upande wa mashariki kuna mtongono. Kwa hiyo tunatumia hospitali mbili, hospitali ya Kaigara pamoja na hospitali ya Rubya. Kwa hiyo umbali ni mrefu sana, ni mkubwa, ambao ni zaidi ya takriban kilomita 20 kupeleka Rubya. Kwa hiyo tunapata changamoto kutumia hii machela. Aiza mgonjwa anaweza kumbeba wakati wa usiku akatoka kwenye machela akaanguka. Alafu au tunatumia kupeleka kwenye nani, kupeleka barabarani tunatumia hii machela. Kwa hiyo changamoto ni kubwa mno kutokana na kutokuwa na huduma ya afya yote ile kama zahanati au kituo cha afya. Wanaopata pensheni ni kuanzia miaka 70 na kuendelea. Kwa hiyo wanapopata hiyo pensheni wanajikimu kutafuta huduma ya pikipiki aweza kuwapeleka Rubya au Kaigara. Kwa hiyo pensheni imewasaidia sana kwa ajili ya mahitaji ya kupata huduma ya afya.
Mtu anaumwa yuko mahututi, akiwekwa machela kuja kufika Rubya, huenda mauti inamkuta njiani kabla hajafika Rubya, huduma bado hajaipata. Tena kuongezea ni hiyo, unasema kwamba mbinuko huo wa kupanda mlima kuja kufika huko, wakikimbia huenda natoka hapo kwenye machela anadondoka chini, anaongezea ugonjwa mwingine.
Tulipokuwa tunapata maradhi, walikuwa wanatubeba kwenye machela, tunapita kwenye milima hadi kufika hospitali. Lakini pensheni tunayopata inatusaidia sana, kwa sababu kwa sasa tuna uwezo wa kukodi gari au pikipiki ambayo inabeba mgonjwa kupita Kamishango na kumpeleka hospitali.
Edmund Leverian ni afisa miradi wa shirika la Kwa Wazee Nshamba ambaye anaelezea sababu za shirika hilo kuanza kulipa pensheni kwa wazee wa vijiji vya Nsisha na Ikondo.
Asilimia 96 ya wazee ambao wengi wao wanaishi vijijini na kimsingi walikuwa wakitumikia taifa hili kupitia mfumo ambao sio rasmi, walikuwa wakulima, wavuvi, wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii, hawapo kwenye utaratibu wa kinga jamii, kwa maana ya kwamba ile pensheni jamii. Hivi karibuni tumeona wenzetu wa Zanzibar wameanzisha mpango wa pensheni jamii. Na pale Zanzibar kila mzee yeyote mwenye umri wa miaka 70 anapata 20,000 kwa kila mwezi. Hili ni jambo jema, lakini pia ukiangalia kwa mfano baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo kimsingi taifa la Tanzania lilizisaidia katika kupata uhuru, kwa mfano kama Angola, Msumbiji, wenzetu wa Kenya pia wameanza, wanajaribu kutoa pensheni jamii kuhakikisha kwamba wazee wote wanafikiwa bila kujali hali zao, kwa kiasi kidogo, hata kwa kiasi kidogo. Mimi nasema kwamba hata ingekuwa shilingi 5,000, 5,000 inawezekana kwangu mimi ikawa ni ndogo, lakini kwa mzee ambaye hana uhakika hata wa kupata shilingi 1,000 kwa mwezi, shilingi 5,000 inaweza ikawa ni msaada mkubwa.
bayagamuleba tato
Kutokana na pensheni wanazopata, shirika la Kwa Wazee Nshamba hutoa mafunzo ya kitaalam kwa vikundi mbalimbali vya wazee ambavyo vimejikita katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo ufugaji pamoja na kilimo.
pensheni nyakusunu
Kwa ujumla, ruzuku inasaidia sana kuwapa uwezo wanachama wa kikundi chetu. Toka huko nyuma tulikuwa tunalima katika maeneo ya watu binafsi, kiasi kwamba tulikuwa tunapewa masharti magumu kama vile tuna kodi. Lakini shirika la Kwa Wazee lilipoona adha inayotupata, ikabidi litusaidie kutununulia ardhi ili tuweze kulima bila buguza yoyote, tufanye miradi yetu bila buguza yoyote, na linatuwezesha kwa namna moja au nyingine, kama vile kututafutia masoko, kama vile kututafutia wataalamu ambao wanatuwezesha kutupa elimu ili tuweze kufanya mambo yetu kwa ufanisi zaidi.
Sisi wazee tulikaa sisi kwa sisi, tukaona mradi rahisi ambao unaweza ukafanyika kwa wazee ni ufugaji wa sungura, kwa sababu sungura hana gharama nyingi, halafu sungura ulishaji wake ni rahisi. Ndio maana tukaona tuanze huu mradi kwa ajili ya kujikwamua sisi wenyewe kimapato, na upande mwingine kwa mboga, na tukiuza tunapata pesa kwa ajili ya kujikwamua wenyewe kimaisha.
Wao wenyewe wanapokaa katika makundi yao wakijadiliana masuala yanayowahusu, wanabainisha changamoto wanazokumbana nazo. Wanatueleza sisi kama asasi kwamba tuna changamoto, labda tunahitaji kuanzisha kilimo. Sasa hatuwezi tukawaruhusu wakafanya kilimo tu bila sisi kuwawezesha kwamba kilimo walime kwa aina gani ili waweze kupata faida.
Ya Bukoba kwija Kagera kwijeri amawira yaga Muleba.
Halmashauri ya wilaya ya Muleba kupitia kitengo chake cha ustawi wa jamii kipo bega kwa bega na shirika la Kwa Wazee Nshamba kuhakikisha programu ya pensheni ya majaribio katika vijiji viwili vya Nsisha na Ikondo inatolewa kama ilivyokusudiwa na kubainisha umuhimu wake.
Tato
Tumekuwa tukifanya kazi na shirika la Kwa Wazee Nshamba katika kuwahudumia na kuhamasisha ustawi wa wazee ndani ya wilaya ya Muleba, na katika programu ambazo zinafanyika kwa sasa ambayo ni mpya, tunatekeleza programu ya kutoa kama pensheni kwa wazee hasa katika vijiji viwili vya majaribio, kijiji cha Nsisha pamoja na kijiji cha Ikondo, ambako wazee huwa wanapewa kiasi cha shilingi 15,000 kwa mwezi, ikiwa kwa lengo la kuwasaidia katika mahitaji madogo madogo kama mafuta ya taa, sabuni pamoja na sukari. Na lengo kubwa ni hasa ni kusaidia huyu mzee aweze kupata yale mahitaji yake muhimu, kwani imeonekana wazee wamekuwa wakiishi kama wametelekezwa. Baadhi ya wazee wamekuwa hawana namna ya kuingiza kipato kutokana kwamba hawana nguvu za kufanya kazi za uzalishaji mali, lakini wazee hawa pia wana kazi nyingine ya kulea wajukuu wanaoishi nao. Kwa hiyo kiasi hichi cha pesa kinachopatikana kinawasaidia wazee hawa kupata mahitaji muhimu kwa kuwezesha familia kupata hata mlo, na imewasaidia wazee kwa sasa wanakiri kwamba hata kijijini akienda kwenye duka anaweza akasaidiwa akakopeshwa kitu kwamba baada ya siku fulani anaweza kwenda kulipa ile pesa. Lakini pia watoto wao au wajukuu wanaoishi nao wameweza sasa kuhudhuria shule vizuri, kwamba wanapata mahitaji, wanafua uniform, lakini wanapata hata chakula kwa wakati.
omugurusi na weine tukugarure mwako oyo eimani yawe n'amanyuka.
Licha ya serikali kufanya jitihada kadhaa kuhakikisha wazee wanapatiwa haki na huduma zao za msingi, hitaji la pensheni limeonekana kuwa na umuhimu wa kipekee.
Wanafanya miradi ya kilimo, wanafanya ujasiriamali, wanasaidiana kwenye vikundi, lakini pia wazee wenyewe wameweza kusema kwamba wanashiriki kwenye vikundi vile vya kijamii, vikoba, kwa sababu wana kitu cha kuchangia. Unaona, kabla ilikuwa ni ngumu kwa sababu uhakika wa kipato ulikuwa haupo, lakini pia hata kwenye mzunguko wa biashara, ukienda kwenye vijiji vile tunapolipa hawa vijana, tumekuwa tukiongea na vijana ambao wana maduka madogo madogo, wanasema mzunguko wa biashara unakuwa ni mkubwa, wanaweza kauza. Kwa hiyo kwa maana nyingine wanaweza wakalipa ushuru wa serikali. Kwa hiyo serikali kama itaona kwamba kwa kweli umuhimu wa kuhakikisha kwamba sasa wazee hao tuanzishe programu hii hata kiasi kidogo, shilingi 5,000 au shilingi 10,000 au hata 20,000 kama wanavyofanya Zanzibar, mimi naamini itakuwa ni msaada mkubwa sana Kwa wazee wetu wa Tanzania ambao kimsingi walisaidia sana katika kulijenga hili taifa.
Wazee hawa wanaelezea ndoto za maisha yao zitakavyokuwa endapo ombi la pensheni kwa wazee likipatiwa baraka na kuanza kutolewa.
Iwapo serikali inaweza kutoa pensheni kwa wazee wote, itawasaidia kimaisha yao.
Sisi wazee tuna imani na serikali hii ya Mheshimiwa Magufuli, tuna imani na serikali hii ya Mheshimiwa Magufuli. Narudia tena, tuna imani na serikali ya Mheshimiwa huyu John Joseph Pombe Magufuli, atatujali wazee. Iko siku moja Mwenyezi Mungu atamwelekeza kwetu, atatujali kama anavyotujali hawa shirika la wazee.
Takribani watu milioni 700 kwa sasa wamepindukia umri wa miaka 60, na ifikapo mwaka 2050 watu bilioni 2, ambayo ni zaidi ya asilimia 20 ya idadi ya jumla ya watu duniani, watafikisha umri wa miaka 60 ama zaidi.
Kwa mujibu wa sensa, wazee ni kama asilimia 5.6 ya Watanzania wote. Kwa hiyo katika kila Watanzania 100 wazee ni kama 6. Na kwa mujibu wa sera yetu ya wazee tunazungumzia umri wa miaka zaidi ya miaka 60. Na tafiti ambazo tumezifanya kama mlivyosema wenyewe, changamoto kubwa zinazowakabili wazee wa Tanzania, ya kwanza ni uhakika wa kipato cha uhakika, lakini la kubwa ambalo pia linawakabili wazee ni suala la huduma, hasa huduma za afya. Kwa hiyo sisi na wenzangu tumesema katika hii miaka 5 ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tujikite katika mambo makubwa matatu: suala la kipato, suala la huduma za afya na uwakilishi wa wazee katika shughuli mbalimbali za nchi.
Kuzeeka au kuwa mkongwe hakuondoi utu na haki za msingi za mwanadamu. Kila binadamu ni mzee wa kesho. Hivyo basi, mzee anapaswa kupatiwa haki zote za msingi, ikiwa ni pamoja na uhakika wa kupata mahitaji yake ya msingi kama vile chakula, mavazi na malazi.
Ikikubali serikali itufanyie hivyo, hata barabarani siji.
Turakatura n'engaro zombi.